Kwa Bukavu kwa sasa naweza kusema kuwa majeshi wa M23 wanakuwa hawana tu amani kutokana na wazalendo wanakuwa wanaanza kuvamia sehemu fulani fulani na kufanya baadhi ya mauaji kwa waaskari wa M23.
Kuna video tumeziona jeshi la Wazalendo likiingia Bukavu. Video hizi zina ukweli kiasi gani?
Kiasi kwamba majira za usiku karibuni vile kama saa 12 za asubuhi walivamia sehemu inayoitwa kata ya Kanteve na kufanya mauaji kwa wa M23 na hadi wakarudi nyuma kama mita 30 na nusu hivi. Kwa hiyo wazalendo wamekuwa sehemu ambako tayari maaskari wa M23 wanakuwa nafahamu.
Kuna vifo vyovyote vimeripotiwa kutokana na mashambulizi hayo baina ya Wazalendo na M23?
M23 imepoteza zaidi ya askari 5 na kupelekwa hadi silaha zao, ila baada ya wao kuuawa wameongeza kikosi, na baada ya kuongeza kikosi wazalendo waliamua kurudi nyuma kidogo.
Hali bado katika mji wa Bukavu ni ya hofu, si ndivyo?
Sema kila kunapotoka mashambulizi Bukavu kunakuwa hakuna amani na watu wanashindwa kufanya biashara, sababu mashambulizi yanakuwa yanatokea mara kwa mara. Maana leo asubuhi watu walikuwa watoki nje kutokana na hali ilivyokuwa asubuhi.
Wiki iliyopita tulimsikia Corneille Nangaa akitaka Benki Kuu ya Kinshasa kufungua matawi yake hapo Bukavu kuendelea na kazi. Vipi, benki zimeshafunguliwa?
Hamna benki yoyote iliyofungua, na benki zilizokuwa Kinshasa bado ziko mikononi mwa serikali, na kama ziko kwa serikali ya Kinshasa haziwezi kufungua Kongo nani Bukavu.
Na biashara vipi, zimerudi ama bado zimefungwa?
Biashara kila mtu anahofia kufungua mlango wake kutokana na jinsi anavyojua kinaweza kunuka muda wowote na akapoteza biashara yake. Kwa hiyo watu wengi biashara vyao wamehamisha maduka, wanashindwa kuvirejesha katika makazi zao kutokana na hali halisi kwa sasa.
Watu wanajikimu vipi sasa mahitaji ya kila siku? Maana inaonekana hali ni tete.
Sema vitu vimepanda bei, maana sehemu ambako waga tunategemea sana inayotupatia chakula zaidi ni Goma na Dar es Salaam Tanzania, lakini kwa sasa mipaka zimezibwa, hatuwezi kupata vyakula kutoka nje na nchi.
Ilitangazwa kafyu ile ya watu kutotoka nje kuanzia majira ya saa 11. Vipi, bado inaendelea?
Sisi tunaitendea haki, maana tunakuwa katika nchi iliyokuwa na wasiwasi, unashindwa kuamka asubuhi kabla hujajua ndugu wakoje na nje kukoje, na pia kurudia nyumbani mapema inakuwa ni kawaida yetu, maana mara nyingi inaweza kutokea kuwa ukikutanika nje jioni ama usiku sana, labda unaweza ukatajwa kwamba wewe ni mwizi, ukashangaa ukauawa. Maana siku hizi hakuna jela, ukikutanika jambazi unauawa, ukikutanika uko suspect kama askari unauawa. Kwa hiyo unakuwa na time ya kujilinda zaidi.
Mwisho wa kuwa nje Bukavu ni saa ngapi? Yaani huu muda ukishapita hutakiwi kuonekana nje.
Sema tumeambiliwa na M23 kwamba mwisho, kwa hiyo tunaruhusiwa kutembea muda wote, lakini kutokana na hali halisi kwa sasa ikitimia saa 1 ya usiku inakuwa finish kwa watu wengi kurangaranga kila eneo.
Kwa kumalizia, lile tukio la juzi ambalo liliua zaidi ya watu 30 ambapo mara mwisho tunazungumza, mpaka leo watu wanazungumzaje kuhusu tukio kama lile? Bado wanawaamini M23 watu wa Bukavu?
Bado hawajaamini mtu, lakini Corneille Nangaa alijitokeza kwenda kuwatizama katika hospitali kuu walipokuwa wanalazwa pale General Hospital ya jimbo la Kusini, na akasema kwamba waliofariki atajijumlisha na kuzika, na wale wote waliojeruhiwa akasema kwamba atajijumlisha na kuwatungisha, lakini baada ya hapo hatujajua matokeo yake itakuwa nini, maana bado waliokuwa hospitali wako hospitalini.